Karibu katika channel yetu ya Digital Afya. Katika somo la leo tutaenda kujibu swali linalouliza, je, kuna athari yoyote kwa mtoto ama kwa mama mjamzito endapo mama mjamzito atafanya kipimo cha ultrasound? Kwa hiyo tutajikita zaidi kuelezea jibu la swali hilo. Ila nilikuwa nakukumbusha kama huja subscribe, bonyeza alama subscribe na kubonyeza alama kengele ili uendelee kupata masomo muhimu kama haya. Wanawake wengi hasa wajawazito huwa na hofu sana kuchukua kipimo cha ultrasound ili kutambua maendeleo ya mtoto wake, kwa kuhofia kwamba kipimo cha ultrasound kina athari ama kina effect kwa afya ya mtoto na afya ya mama ambaye anabeba mtoto. Sasa leo nitakuelezea na kukupa majibu ya swali linalouliza kwamba je, kipimo cha ultrasound kina athari yoyote kwa mama ama mtoto? Sasa jibu la swali hili ni kwamba kipimo cha ultrasound hakina athari yoyote kwa mtoto ama kwa mama. Kipimo cha ultrasound kinatumia mawimbi ya sauti ili kuweza kuchukua picha ya mtoto aliye ndani. Na kipimo hichi hutumika zaidi ili kutoa taarifa kuhusu maendeleo ya ukuaji wa mtoto, kutambua jinsia ya mtoto ama kujua changamoto zozote ambazo mtoto ama mama anazo ili kuweza kusaidia wauguzi ama wataalamu wa afya kurahisisha na kupelekea mzazi kujifungua mtoto wake akiwa salama bila kusababisha madhara yoyote kwa mtoto ama kwa mama ambaye ni mjamzito. Kwa hivyo kama unataka kuchukua kipimo cha ultrasound, nenda kwenye hospitali husika, fanya hicho kipimo cha ultrasound. Hakina athari yoyote kwa afya ya mtoto, ukuaji wa mtoto, wala hakina athari yoyote kwa afya ya mama. Na mimi nitakuwa umeelimika na somo la leo. Nilikuwa nakumbusha kama bado hujasubscribe, kubonyeza alama subscribe. Lakini pia comment hapo chini, tutafurahi kujibu comment yako. Lakini pia share na wengine waendelee kupata masomo mengine muhimu kama haya. Asante.